Jane ana umri wa miaka 23, mama wa mtoto mmoja ambaye ametengana na mwenza wake. Mapema mwaka huu alichapisha picha yake hii akiwa na mwanawe kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, akielezea furaha yake ya jinsi maisha yanavyomnyokea licha ya kuwa ametelekezwa na mwenza wake huyo, na hapo ndipo ikawa chanzo cha kilio chake. Mashambulio ya matusi ya nguoni, kejeli na wengine wakibeza maumbile na muonekano wake, yote akayashuhudia kwenye uwanja wa maoni kwenye chapisho hilo. Na kila mwanamke aliyejitokeza kumtetea katika ukurasa huo alijikuta akishambuliwa na kubatizwa jina la Msimbe. Sasa Msimbe ni nani? Hili ni neno la hovyo linalotumika zaidi kwenye mtandao wa kijamii wa X. Neno Wasimbe limetokana na lugha ya mtaani na hutumika kama dhihaka kuelezea wanawake wanaoonekana kuwa na msimamo mkali au wale wanaopinga mfumo dume, wakitumia neno hili kama njia mojawapo ya kudhalilisha na kupunguza ile thamani ya juhudi za wanawake hao katika kupinga ukatili na udhalilishaji. Sasa wanaodhalilishwa hawana tena watetezi, na kama ilivyo kwa Jane, wengi wamebaki na makovu yasiyofutika kwa kukosa msaada wa kisaikolojia baada ya matukio hayo. Jane kwa sasa hatumii tena mitandao ya kijamii na amepoteza hata ujasiri wa kurekodiwa kueleza kisa chake hiki. Takwimu za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA zinaonyesha kuwa matumizi ya internet yameongezeka kutoka watumiaji milioni 29.9 mwezi Aprili mwaka 2022 hadi kufikia milioni 34.04 mwezi Juni mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 13. Pamoja na ongezeko hili, kumekuwa na changamoto ya uhalifu wa kimtandao ikiwemo matukio ya ukatili na unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto. Kwa mujibu wa utafiti wa mwaka 2022 kuhusu hali ya ukatili wa watoto mtandaoni nchini Tanzania, asilimia 4 ya watumiaji wa mtandao wenye umri kati ya miaka 12 hadi 17 ni wahanga wa ukatili wa mtandaoni. Ingawa utafiti huu ulilenga watoto, lakini ni kiashirio tosha cha ukubwa wa tatizo hili kwa wanawake watu wazima. Tumefikaje hapa? Swali hili nimemuuliza mkufunzi mwandamizi wa habari za ukatili mtandaoni, Warda Mansur.
Tumefika hapa kwa sababu sheria ambazo zimewekwa, kwa mfano kwenye Cybercrime Act ya mwaka 2015, sheria hizo ukiangalia ndio zinambana yule ambaye anajaribu kumbuli au kumkosesha amani mtu mwingine, lakini hizo sheria huwa hazifuatwi most of the time. Kwa hiyo watu wengi ambao wanatumia mitandao ya kijamii wanaona ni sawa tu, ninaweza nikamtukana mtu mwingine, nikamsema mtu mwingine, nikamkosesha amani mtu mwingine bila repercussion yoyote na hamna hatua yoyote inaweza kuchukuliwa. Na pia ni personality pia ya watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii. Wengi tumekuzwa kwenye background tofauti tofauti. Wengine wamefundishwa kuheshimu watu ambao hawafahamu, wengine wamefundishwa kuto kuheshimu probably. Kwa hiyo wanachukua chance hiyo kuweza kuwabuli watu wengine, na most of hizi account ambazo zinafanya hivi unakuta hata sio watu halisi ambao wana exist, ni parody account ambazo zinamilikiwa na mtu mwingine kwa kutumia jina jingine. Kwa hiyo huwa tunawaita keyboard warriors.
Ukatili huu pia unawakumba hata viongozi wakuu na wanasiasa wanawake.
Na mnashuhudia matusi nayotukana, mpuuzi, hana maana, huyu bibi ana hivi, mambo tele.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi ya Women at Web kwa kushirikiana na TAMWA, ulibaini kuwa asilimia 79 ya wanawake na wanaharakati wa kisiasa walifanya ukatili wa kijinsia kwa njia ya mtandao wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Takwimu zinazoongeza wasiwasi kwa wanawake wa kundi la kati na chini ambao hawapo kwenye mifumo ya maamuzi.
The only way ya kuisolve hii changamoto ni kurudi pale kwenye zile sheria ambazo tayari zipo na kuweza kuzifanyia kazi, ili wale watumiaji wa mitandao ya kijamii waweze kuona kwamba sheria zipo zinazotuongoza na zinachukuliwa serious. Na hii changamoto imekuwa kubwa sana, kwa hivyo ni kitu ambacho pia tunatakiwa kuenda nacho haraka, kwa sababu teknolojia inaendelea kukua. Sasa hivi tunaenda kwenye AI. Kwa hiyo unyanyasaji unaweza ukahamia kwenye maneno tu au kumuita tu mtu majina mpaka kutengeneza picha ambazo sio nzuri, ambazo ni feki pia, ambazo zinaweza zikamharibia mtu jina. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya unyanyasaji wa kijinsia mtandaoni, hususan kwa watu ambao ni activists na wanajaribu kukemea jambo hili. Kwa hivyo hiyo ndio njia sahihi ya kuweza kudeal na hili swala, kufuatilia sheria, kuhakikisha kwamba sheria zinaendana na teknolojia inavyoendelea kukua na watu wanaovunja sheria hizi waweze kuchukuliwa hatua ambazo ni stahiki.
Hatua ni jambo moja, lakini kujenga jamii inayoheshimu haki na usawa kwa wote katika matumizi ya mitandao ya kijamii ni ndoto inayopiganiwa na wachache, jambo ambalo linaongeza ugumu wa kutimia kwa ndoto hiyo katika dunia ya sasa ya utandawazi.